Habari kufikia tu rafiki yangu ambaye unasema unasikiliza na kutazama pia HTM News kuhusiana na mwendelezo ama habari mbalimbali za klabu ya soka ya Simba pamoja na jezi zao mpya za msimu unaoanza 2021. Ni kuambia kile ambacho kimefanyika au ambacho kimetokea uelewe kindakindaki kuhusiana na ambacho amekiandika Mo mara baada ya Haji Manara, msemaji mpya wa klabu ya soka Yanga, kuandika machache. Lakini inavyoonekana ni kwamba Manara hakuondoka vizuri Simba kwa sababu kuna mambo mengi aliyozungumza, lakini hiki ndicho ambacho amekiandika hii leo mara baada ya mabingwa hao wa nchi, watetezi wa nchi kuzindua jezi zao ama kuzitangaza pia baada ya kuonekana kwamba zimevuja ama zimevujishwa pia, lakini wanakiri kwamba upande wa pili Young Africans ndio wamevujisha uzi huo. Sasa ilikuwaje? Na tuliambiwa kabisa itakuwa mambo ya usiri mkubwa, lakini hatimaye imekuwa hivyo. Haji Manara sasa bwana, baba yake alikuwa anapiga mwingi sana enzi hizo bwana, namzungumzia mzee Sande Manara maarufu kama kompyuta enzi hizo pia. Manara ameandika machache kuhusiana na hizo jezi akiuliza maswali matatu. Swali la kwanza ameandika hivi: nina maswali matatu kwenye wananzengo, kwenu wananzengo wenzangu. Moja, nani kaona kwenye shumi zao makwapani kumewekwa vibanda vya M-Pesa? Kamaliza hivi kwamba kumewekwa vibanda vya M-Pesa. Unajua kwamba jezi za klabu ya soka ya Simba katika muonekano katika maeneo ya huku kwapani kana kwamba zinafanana na M-Pesa. Unafahamu kibanda kilivyo cha M-Pesa, rangi zilivyo pale ni nyekundu, nyeupe na rangi ambazo zimechanganywa changanywa pale. Unaweza ukatafsiri hivyo pia, lakini zaidi sana utakuwa unafahamu kuhusiana na hicho ambacho amekiuliza. Lakini Manara katika swali jingine ameuliza hivi: ile 29 ni birthday ya Mohamed na au umri wa Bimdash, New Kolokolo in town. Sawa, ameandika hivyo kwamba ile 29 ni birthday ya Mohamed, yani ni kwamba tarehe 29 ya bilionea mwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, anamzungumzia Mohamed Dewji Mo, kwamba pengine huende ikawa ni birthday yake, kwa sababu Manara ameishi pale kwa muda mrefu, anafahamu taratibu zote, pengine anafahamu tarehe ya kuzaliwa ya Mohamed Dewji kwamba huwa anazaliwa tarehe ngapi, mwezi gani na hata mwaka pia, lakini ameandika kwamba tarehe 29 ni hivyo, lakini yeye amehakikisha kabisa anauliza maswali, lakini anauliza maswali. Hili ni swali nyingine la Haji Manara. Lakini pia birthday ya Bimdashi ni yupi? Bimdashi ambaye anazungumzia ni mke wa Mo, kwamba anaweza kaa na umri huu kweli? Na ni vigumu sana kidogo kutokana na kwamba Mo mwenyewe pengine sasa hivi anafukuzia fukuzia 50 huko au pengine imeshatimia kabisa. Lakini nikueleze kwamba kuhusiana na ambacho mimi nakizungumza ni kwamba kuhusiana na Barbara. Unajua Barbara amehusishwa sana, kutajwa sana, lakini mimi sina uhakika kwamba ndo Bimdashi ambaye anazungumziwa, japo anauliza hivyo Haji Manara. Lakini swali lingine la tatu unasema kwamba unahisi chawa gani aliyevujisha shumi? Auliza chawa gani hivyo. Sasa wananzengo ameulizwa na Manara haya maswali matatu. Lakini muda mfupi baada ya Manara kuacha hayo maswali matatu kwa wananzengo wenzake, kwa mujibu wake alivyosema, tukapata habari kabisa za Mo. Muda mfupi tu kwenye Twitter yake ameandika hivi: Mo 29 ni sabuni. Alafu kamaliza hivyo, hakujibu chochote tena zaidi. Lakini watu wengi wamepokea kwamba hii kauli ya Mo kama vile kamjibu Manara, sawa, kuhusiana na hilo. Je, kama kamjibu Manara, mbona amemunfollow Manara? Amejuaje mambo haya? Au kapenyezewa hizi habari bwana? Sawa, yapo ni HTM News. Asante kwa muda wako, tumekupa kabisa hiyo fresh kutoka kwenye maganda yake. Endelea kuenjoy nayo kabisa hii habari na nyingine kibao zinakuja hapa hapa kabisa. Vita inaendelea baina ya klabu ya soka ya Simba na Yanga, lakini zaidi sana pia hii inaitwa head to head baina ya Manara pamoja na Mohamed Dewji. Sawa bwana, ni hayo tu.